Tumekuwa na mafunzo kuhusiana na maombi. We've been talking about understanding the power of prayer. I think today is the fourth Sunday tukiongea kuhusu the power of prayer. Na waomba msimboeke kwa sababu hii ni eneo mzuri la kuinua Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. So msiseme tumekaa sana kwa power of prayer. But thank God, what we learned last Sunday is not the same thing we are learning today. And what we learned the other Sunday is not what we shall learn the coming Sunday. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rabo shekalabagade. So last Sunday tuliangalia mambo kadhaa, what prayer does. Maombi yanafanya nini? Now we looked at a few things. Kuna mambo kadhaa ambayo tulitazama. Hallelujah. Karibu sana mtumishi wa Mungu na familia yako, karibu sana. Tuchapie Yesu makofi wanapoingia. Karibuni sana. Wow, this is our powerful family. Hallelujah. Thank you Jesus. So tumekuwa tukiangalia, last Sunday tuliangalia mambo kadhaa ambayo maombi hufanya. Kwa kuwakumbusha tu kwa dakika moja ama mbili, tulisema maombi, prayer provokes help from above. Narudia kwa sababu ya wageni wetu kidogo tu. What prayer does. Hallelujah. Provoking the help from above. Then we said prayer brings deliverance from afflictions. Tukasoma kitabu cha Jakubu, James chapter 5 verse 13. Tukasema prayer enforces prophecies. We read from the first Timothy chapter 1 verse 18. Tukasema prayer helps us locate the path in life. Maombi yanatusaidia kujua njia ya maisha. Na tulisoma kutoka kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 11. And we also said prayer consecrates or purifies or helps us to live a righteous life. Tukasema hatuwezi kuishi maisha matakatifu pasipo maombi. Why? Because we repent in prayer. Hallelujah. We also said prayer releases anxiety. Prayer solves problems. We read from James chapter 1 and verse 5. I'm looking up so that we can read a few things na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Prayer solves problems. Number 8, we said prayer builds confidence or faith. Also said prayer brings peace of mind. We also said prayer helps us to develop a relationship with God. And finally, last Sunday we said prayer brings favor. So kwa haraka leo nataka tumalizie what a prayer does, and then we can note a few things about prayer and look at the types of prayers. In another 40 minutes we shall be done. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mbona musemi amen? Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Thank you. So leo nataka tuangalie a few other things. Number one, or number 12, prayer helps us understand God's loving nature. Maombi yanatusaidia kuelewa upendo wa Mungu. Unless you are in prayer, you may not know the good part of God. Because without prayer, there is no action. Prayer activates God into action. Maombi yanafanya Mungu atende. Na kwa hivyo pasipo maombi ni vigumu kuelewa upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Unajua sisi kama watoto wa Mungu, jinsi tu tuko na watoto nyumbani, mtoto akitaka kujua upendo ulio na wazazi ni wakati umeongea na huyo mzazi. Unamwambia, "Daddy, nataka tamu. Daddy, nataka ile gari ya kuendesha hapo kwa varanda. Daddy, nataka kitu fulani." Wakati unaongea na baba yako ama mzazi wako pale nyumbani, awe baba ama mama, ndio utaona dhihirisho ya upendo wa huo mzazi kwa maisha ya mtoto. Are we together? So the child anaonanga upendo wa baba kupitia kuongea na baba. Let us read from the First John chapter 4 and verse 8. First John chapter 4 verse 8. Biblia inasema hivi. Let me start from verse 7. Beloved, let us love one another. For love is of God. And everyone that loveth is born of God and knoweth God. Mefika First John chapter 4 from verse 7. Tulisema ili kanisa ni kanisa linaloamini na kitabu na kalamu. Amen. Praise God. Ama tablet. Naona my brother, mwambia mtumishi wa Mungu ako na moja, anaandika notes. Praise God. So maandiko inasema, wapendwa, tupendaneni mmoja kwa mwingine. Tupendane. We love one another. Alafu inasema for love is of God. Kwa sababu upendo ni wa Mungu. Upendo ni wa Mungu. And everyone that loveth is born of God. Yeyote ambaye anapenda basi yeye ni wa Mungu. Uliza jirani yako, wewe unapenda watu? Uliza huyo mwingine, wewe unapenda watu? Bwana Yesu asifiwe. The expression that we have towards our neighbors, towards people, inadhihirisha kama tunapenda Mungu ama hatumpendi. So mstari wa 8 maandiko inasema hivi, he that loveth not knoweth not God, for God is love. Hii Biblia yangu ni ile ya Thou Shalt. Nani ako na Good News? NIV, yes. Hebu tusomee hapo vile inasema.
Chapter 4, verse 7.
Unaweza soma verse 8.
Verse 8. Whoever does not love does not know God, because God is love.
Amen. Amen. Yeyote ambaye apendi, basi huyo sio wa Mungu.
Mungu ni upendo. Praise the name of the Lord. So when we pray, God gives us revelation. God gives us the attitude. God gives us the will to love other people. You cannot understand the love of God unless you are in prayer. Ndio maana maandiko inasema Mungu mwenyewe ni upendo. Na kama wewe haupendi, wewe sio mzaliwa wa Mungu. Hey, we shall learn more about love wakati nitakuwa naongea about love. But today we are talking about what prayer does. What prayer does. Na hiyo ni subtopic ya understanding the power of prayer. Na tumesema prayer helps us understand God's loving nature. God's loving nature. Number 12, 13 or so. Prayer helps us to avoid temptation. Unajua kila wakati, kila mtu hujaribiwa. Did you know that? Every day, every one of us is tempted. Kuna mwenye ako tempted kutukana. Kuna mwenye ako tempted kusema uongo. Kuna mwenye ako tempted kuongea vibaya. Mwingine ako tempted kwa akili. Kwa akili. Mwingine ako tempted kwa usherati. Mwingine ako tempted kwa uaji. Mwingine ako tempted kwa vitu kadhaa. So we live in a world full of temptation. Na Yesu akasema katika Mathayo 26, Matthew 26. Praise God. Wow. Amen. Matthew 26, tukimbie hapo tu kwa haraka. Shaka la bugadei. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine. Biblia inasema hivi, Mathayo 26 mstari wa 41, verse 41. Matthew 26 ni mrefu sana. Is one of the New Testament longest chapters kwa sababu iko na verse mpaka 75. We are looking at verse 41. Matthew. The Bible says, watch and pray that you enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Watch and pray. Watch and pray. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, you cannot watch when you are asleep. You cannot watch when you are noisy. You cannot watch when you are hiding. You cannot. Na ndio huwa na encourage watu every time that when you get into the new environment, ambia watu mimi nimeokoka. You are now watching because you are not hiding. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unafanya kazi, usiwe na uoga, usiwe na shinda ya kutoambia watu I am a born again Christian. Kwa mtandao, wale ambao wako kwa Facebook, wengine wako kwa vitu zingine, Let the world know that you are born again. Ndio maana maandiko inasema watch and pray. These are the words of Jesus Christ. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu. Watch. When you go somewhere, my sister, you must be counted as one of the seeds in the kingdom. So prayer helps us to avoid temptation by way of watching and praying. Wapendwa, tuwe na nafasi. We need to create time for prayer. Kama hautaki kuanguka kwa majaribu, we must create time to pray if we don't want to fall into temptation. Hapa Yesu anawaambia watch and pray that you enter not into temptation. Why? Because the spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Ile kitu tupeleka kwa majaribu sio roho wa Mungu, ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. You know, there are levels of temptations. There are trials and there are temptations. Trials, they help us to grow. Temptations, they come to bring us down if you fail. Umenishika hapo kweli? A trial can come from God, but a temptation never comes from God. Bwana Yesu asifiwe. That's why we are supposed to be very keen, kwa sababu mwili ambao tuko nao unapingananga na roho wa Mungu. Hii mwili inatakanga vitu na unasikia kwa roho yako, roho inakataa, lakini mwili inakwambia twende. Hey, mwili inakwambia ukikunywa kachupa kamoja kataska utasikia vizuri. Mwili inakwambia ukitoka nje uanye utasikia afadhali. Na ni shetani anakusukuma kwa shimo. Praise the name of the Lord. We must dedicate ourselves into prayer if we want to avoid, kama tuta avoid temptation. In the book of Luke chapter 22, Luke chapter 22 and verse 40, Biblia inasema hivi: and when he was at the place, he said unto them, pray that you enter not into temptation. Tunaona yale maneno Yesu alisema mahali pale in the book of Luke chapter 22 verses 40. Haya ni maneno ambayo Yesu alisema akiwa karibu kusalitiwa, na akaambia wanafunzi wake baada ya kumwambia tuko na panga, kuna panga mbili hapa in Matthew. In fact Peter alichomoa panga na akakata mtu masikio, lakini baadaye Yesu akawaambia ombeni msiingie kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lack of prayer leads us into temptation. Mulisikia nikisema every day, every one of us goes through a certain temptation. But by prayer, every temptation that will come your way, you shall be victorious in Jesus' name. By prayer, I say, any Temptation that will come your way, you shall be victorious in Jesus' name. Mstari wa 46, Yesu akawaambia hivi, and he said unto them, why sleep you? Rise and pray. Bwana Yesu asifiwe. Unajua chapter 22 ya Luke is a very powerful scripture. Ukiendelea kutoka mahali tulimesoma, utaona kuna mahali Yesu alisema mstari wa 42, anaambia Baba niondolee kikombe. Na narundi anasikia hapana, kama ni mapenzi yako Bwana, wacha tu nipitie haya yote. Na unasikia sasa Biblia inasema mstari wa 45. Actually let me read from verse 45. And when he rose up from prayer, huyu ni Yesu, and he came to his disciples, he found them sleeping for sorrow. He found them sleeping. Na unakumbuka mahali tulisoma in Matthew inasema watch, but these ones were sleeping. He found them sleeping for sorrow. Mstari wa 46 ndio maandiko inasema, and he said unto them, why are you sleeping? Arise and pray, or you shall enter into temptation. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuambie Mungu, Baba nisaidie nishinde majaribu yote. Mwambie tu katika jina kuu la Yesu Kristo, Baba tusaidie kama kanisa, saidia kila mmoja wetu Jehova. Naomba ukanisaidie pia nikaweze kushinda majaribu kwa uwezo na nguvu zako Roho wa Bwana, ukanitie nguvu, ukanipatie uwezo wa kushinda kila majaribu in the name of Jesus Christ. Amen. Now, prayer also helps us to accept God's will. Prayer helps us to accept God's will. Leo asubuhi kulikuwa na ibada ya vijana, kijana alihubiri vizuri. We thank God. Mungu ataendelea kukuinua. Na wale wote wamehubiri ibada za vijana, ninasikia kuna ushuhuda. The Lord is doing something kwa ibada za vijana. Praise the name of the Lord. So prayer helps us to accept God's will. Mara mingi when we are passing through trial, it will cost us a prayer so that we may know whether we are in God's will. Unajua kuna wakati hata kama tumeokoka tunapitianga mambo. Si mnakumbuka? I remember a friend of mine, we used to work with him at Royal Media Services. Rafiki wangu alikuwa mkubwa wangu. Alipoteza mtoto wake kama wiki hii. Saa ile tunapanga mazishi, hiyo wiki ingine baba yake na yeye akakufa. Kabla wote wasikwe, mama yake na yeye akakufa. Mambo zingine unaanzia kuuliza Mungu, kwa nini ninapitia haya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. And the only way to understand the will of God is to get into prayers. Ukiingia kwa maombi ndiposa unawezanga kujua nia. Hata wakati unaendanga unafutwa kazi, ama unafanyiwa transfer, ama saa ingine unadimotiwa, ama saa ingine mnakosana na wakubwa. Always it is by prayer that you can understand the will of God. David every time akienda kwa vita alikuwa anauliza Mungu, Mungu, can I pursue? Can I pursue them? Can I pursue them? He was seeking the guidance of God. Even as a church, tunahitaji tunapofanya vitu tuende mbele za Mungu, tumuulize Mungu, can we do this?
Can we do this? Bwana Yesu asifiwe. But before even we came here, we asked God, is this the place you have called us to minister? Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja wenu ninaomba Mungu that you become a great minister in this ministry in Jesus' name. Prayer works miracles. Asifiwe. We see the doings of God by prayer. We pray for the healing. We pray for the lifting. We pray for the promotion. We pray for whatsoever need so that we can see the actions of God. So prayer brings miracles. Maombi. It is by prayer that we see God in action. Bwana Yesu asifiwe. So, if it's not by prayer, we cannot have signs and wonders. We cannot have manifestation of the power of the Holy Ghost. For Holy Ghost never dwells where there is no prayer. Na ndio maana nilikuwa naambia hawa vijana wetu hapa asubuhi, nikawaambia if you do not come here at least 1 hour before service to pray, then you are not supposed to get into the altar. Kwa sababu unakuja kuambia watu nini? Haujaomba. Hata kupiga hii drum inahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kupiga keyboard inahitaji maombi. Kuongezea volume hapa inahitaji maombi. Sijui kama ndio maana inasema choo, maybe huku, sijui kama uliomba vizuri asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata ibada iko confused sana, kuna watu wako pale ambao waliamuka tu na vituko zao wamejipata kwa madhabahu. Piga makofi wapendwa. Piga, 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 wimbo imepotea. Haya, haya, piga ya chini sasa. Piga ya juu sasa. Amekosa hata kiti ya kuambia, hata kuimba, wimbo zimefanya nini? Zimepotea. Lack of prayer. Praise the name of the Lord. I want serious ministers in this altar. This is not a performance altar. This is an altar of worship. Sijui kama mnanielewa tofauti. This is a place where worship should go up before our Creator. Na anasinukia kama manukato. Anateremuka. Anasema watoto wangu mnataka nini? Kuna kale katoto kanasema baba gari, anasema chukua. Mwingine school fees chukua. Mwingine kazi chukua. Mwingine panua biashara chukua. Mwingine kiatu chukua. Kwa maana tumemwabudu kwa roho na kweli. Hey, I hope you are getting me. Bwana Yesu asifiwe. Mukiamuka, the first thing should be prayer. Ukilala, prayer. When you are going to work, prayer. Ukiwa kazini, prayer. Tukikutana hapa, prayer. Mapepo inashangaa, hawa watu nitawashikia wapi? I told you no demon can fight prayer. A prayerful person anakuanga amelindwa. Anakuanga a walking giant spiritually. Hata kama ni katoto kama haka, kakipiga magoti kamuite Mungu, anakuwa a spiritual giant. Ile kitu inafanyanga tuwe na ushindi, tuwe na mamlaka, tuwe na nguvu za kiroho ni maombi wapendwa. Ni maombi. Praise the name of the Lord.
Niliwaambia when we were starting this topic, ukikuta askari ako na uniform na kofia, hata kama anatoshana na huyu kijana, simama baba, hata kama anatoshana na huyu kijana, akisimamisha gari hivi utasimama. Kako na kofia na nini? Na uniform. Keti, keti baba. Hata kama anatoshana 1GB, hiyo gari itafanya nini? Itasimama. Why? Kwa maana amepewa mamlaka na serikali. Ukipita kwa lazima atapiga simu mbele, unaweza hata pigwa risasi. Na sisi kama Wakristo, ukitaka kuambia pepo ha, mpaka yako ndio gani? Ukitaka kuambia pepo ng'o na kutuma kuzimu, toka kwa huyu, ondoka kwa huyu. It is by prayer. Bwana Yesu asifiwe. That is where we are given power to authorize things in the spiritual realms. That is where we call things and they come. In the knees. Hey, unaambia mtu kesho nakupea kazi ingine, and you receive it in Jesus' name. Na inatendeka. You cannot have faith without prayer. Soon we shall embark on the teachings of faith. Niliwaambia wakati kanisa iko changa inahitaji mafunzo ya msingi. Inahitaji kuweka watu mahali hata kukikuja upepo, hata kukinyesha mvua gani, haitakutingiza. Na ninawaambia kama mtaomba kama kanisa, hamutatingizwa. Bwana Yesu asifiwe. Prayer invites the Holy Spirit into our lives. We've been looking at what prayer does. Na ninaamini Mungu munaendelea kubarikiwa na mambo ambayo maombi inaweza fanya. Now, a few things to note. Few things to note about prayers. Number one, as we had said earlier, prayer is talking to God. Prayer is talking to God. Number two, it is acceptable to God only in Jesus' name. Unajua kuna watu wanaomba, hata ukienda kwa msikiti si saa 7 utasikia wakiomba. A prayer is acceptable to God or by God only in Jesus' name. You can read that from John. John chapter 4. Praise the name of the Lord. So in the book of John chapter 14 verse 6, Biblia inasema, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by me. Tunaangalia, we are winding up the topic of prayers pole pole. Na tumesema prayer is acceptable to God only in Jesus' name. In your own time, you can also read from book of John chapter 16 verse 23 and 24. Inaongea tu the same. Now, the other thing to note is prayer is heard, but not with the view of answering. Umenisikia vitu za kunote? Wakati unaomba na umetubu dhambi zako, hiyo maombi Mungu husikia. Lakini sio lazima ajibu. Mungu ndiye anaamua kama anajibu leo, kama atajibu next year, kama atainyamazia, kama ni mapenzi yake. Mungu ndiye huamua. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Romans, oh, thank you Jesus. Romans, I can read one verse there. Romans Chapter 8 verse 18, 15. You can read from 15. Romans chapter 8 from verse 15. For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Whereby we cry, Abba, Father. Bwana Yesu asifiwe. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. That we are the children of God. So any prayer that we make, make it unto God, but without necessarily with the view of answering. The other thing to notice, Holy Spirit help believers to pray. Roho wa Mungu ndiye anasaidia wapendwa kuomba. In the same chapter, verse 26. Maandiko inasema hivi in Romans chapter 8 verse 26. Likewise the Spirit also helpeth our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. I'm reading from Romans chapter 8 verse 26. So we cannot be able to pray without the help of the Holy Spirit. That is very important and is something to note as a believer. Hakuna ubaya wa kuandika prayer items. But when you have the Spirit of God, when you start praying about those items, unakuta Roho wa Bwana anakuelekesha jinsi ya kuomba na vile utaziombea. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. The other thing to note in Bible, almost every prayer includes a reason why God should answer it. Ukiangalia kwa maandiko, karibu maombi yote yale tunasoma pale yalikuwa pia na sababu kwa nini ijibiwe. Nyinyi mnapoomba Mungu, do you have a reason why a prayer should be answered? Ezekieli aliomba akasema, ukiniongezea miaka, ukiniongezea nini? Nitakutumikia. Dorcas alipokufa, wamama walisema, Mungu huyu ametusaidia sana, tunaomba umfufue. Bwana Yesu asifiwe. Every prayer that we read, there was a reason why it should be answered. I want every one of us in this ministry, you include a reason into your prayer if you want God to quicken it. Kama unataka maombi yako ijibiwe kwa urahisi, unajua mimi kama mchungaji wenu lazima pia niwafunze siri za maandiko. Siri za nini? Za maandiko. Why are you telling God you want a husband? Why? Kwa nini? Ama juu ya kujaza dunia. Hiyo tu. Why are you telling God you need a car? Why are you telling God you need a job? Why are you telling God you need to go to college? Why are you telling God you need money? Kwa nini? Hiyo pesa ambayo unaitisha Mungu unahitaji kwa nini? Iko na sababu gani ya maombi yako kujibiwa? Bwana Yesu asifiwe. If you look at Hebrews chapter 10, Thank you, Jesus. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Hebrews chapter 10 verse 19, the Bible says, having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus, by a new and living way which he has consecrated for us through the veil, that is to say, his flesh. And having an high priest over the house of God, let us draw near with a true heart, in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from the evil conscience and our bodies washed with the pure heart. Bwana Yesu asifiwe. It is important to note that anytime you are into prayer, that prayer can easily be answered when you have a reason. You can quickly look at John chapter 14, verse 6. Tunaelekea kumalizia. Thank you, Jesus. 14 verse 6. The Bible says, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh to me. Now, nobody cometh to my Father but by me. If you had known me, you should have known my Father also. And from henceforth you know him and have seen him. Bwana Yesu asifiwe. We read that scripture, but finally, let us look at Genesis chapter 32. Genesis chapter 32. Biblia inasema hivi kuanzia mstari wa 10, 11 pale, 32 from verse 11. The Bible says, I am not worthy of the least of all mercies and of all the truth which thou hast shown unto thy servant. For with my staff I passed over this Jordan, and now I have become two bands. One type of prayer inaitwa a prayer of repentance. This is very important, brethren. A prayer of repentance. A prayer of repentance. The Bible says in the book of Matthew chapter 9 and verse 13. Verse 13. But go you and learn what that meaneth, I will have mercy and not sacrifice. For I am not come to call the righteous, but the sinners to repentance. We are accepted as a son in the kingdom through repentance. Wale ambao wanasoma maandiko, mnajua maandiko inasoma sisi wote tumetenda dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mtu ametenda dhambi na akapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndiposa maandiko inasema in Matthew chapter 9 and verse 13, That tukuje kwa Mungu ambaye ni wa huruma, na sio tu kwa dhabihu, lakini tukuje kwa ajili ya kuomba na kusamewa, so that we can pray into repentance. A prayer of repentance is very important, brethren. Maombi ya kutubu. When you go before the Lord in prayer, make sure that the Lord has cleansed you. Hakikisha Mungu amekuosha dhambi, umejitakaza. In the book of Mark chapter 1 and verse 15, the Bible says, and this Jesus was saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe the gospel. Repent and believe the gospel. A prayer of repentance. Mark chapter 1 verse 15. Inasema wakati umefika, ufalme wa Mungu uko mikononi. Tubuni dhambi zenyu na muamini injili ya Yesu Kristo. In the book of Luke, Luke chapter 3. I'm winding up. Tumesema we are just looking at the repentance. Luke chapter 3 verse 7. Shekalamagada. Rukatukuli bagati. Then said he unto the multitude that came forth to be baptized of him, O generation of vipers, who have warned you to flee from the wrath to come? Bring forth therefore fruits worthy of repentance, and begin not to say within yourself, we shall have Abraham to our father. For I say unto you that God is able of the stones to raise up the children unto the Abraham. Mungu anataka kuona matunda ya kutubu. Baada ya kutubu, you must be fruitful. You must lead others to repentance. You must find time to preach the gospel of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord is going to bless us. Finally, I would read just one more scripture. Shekaluka yanda. Romans. Romans. I want you to prepare your hearts for a prayer. A prayer of your need. Ile kitu ambayo unasikia kwa roho yako. Kile kitu ambayo umepitia wiki hii. Yale mambo unatarajia wiki ijayo na unataka tuombe. I want you start preparing your heart. Start preparing your heart. For surely the Lord is going to do as well. In the Romans chapter 2 verse 4. Inasema, all despisest thou the riches of his goodness and the forbearance and the long suffering, not knowing that the goodness of God, hapo ndio nilikuwa nataka msikie, the goodness of God leadeth us to repentance. The goodness of the Lord leadeth us to repentance. To repentance. Wakati wote Mungu unasema umempenda, hiyo kupenda Mungu inapaswa kutuongoza kutubu. Inapaswa kutuongoza kutubu. There is another scripture that is I would like to read because it's in the same book of Romans chapter 1 and verse 29. Inasema hivi. Sikizeni hapa wale watu fikiria dhambi ni moja ama mbili. Biblia inasema in Romans chapter 1 verse 29, being filled with all unrighteousness.
Fornication, wickedness, covetousness, maliciousness. Umeona malicious ni dhambi. Nataka mturudie hii scripture vizuri. Yule ako na uwezo na ako na mahali ya kusoma, angalia. Romans chapter 1 verse 29. Being filled with all unrighteousness. Inaanzia kuzitaja hapa. Fornication, wickedness, covetousness. Hii ni kutamani vitu za watu. Maliciousness, full of envy, murder, debate, deceit, malignity, whisperers. Unasikia whisperers? Backbiters, shaka makatori bagata. Unakuta wamama wameketi wanasema wachana na kile kimuzee, wachana na kile kimtu, wachana na yule mama, wachana na huyo mchungaji, wachana na yule dada huyo. Hey, hebu enda muongeleshe uone. Very easy to cheat. Backbiters, haters of God, despiteful, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, without understanding, covenant breakers, wale watu mnaagana alafu mnavunja, without natural affection, implacable, unmerciful, who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only to do the same, but have pleasure in them that do them. Kama unafanyanga hizo vitu nimesoma hapo zote, you need repentance. Si tumesema leo tutaongea tu kuhusu one type of prayer, prayer of repentance. Ombi la kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaambia ukweli, ni vigumu sana mtu amalize wiki moja bila kufanya kitu moja ya hizi. Hello? Backbiters. Hello? Haters. Hello? Proud. Hello? Boosters. Hello? Mbona msemi hello? Bwana Yesu asifiwe. Whisperers, fornicators, wickedness, covetousness, maliciousness, envy. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba tusimame. We go before the Lord and repent our sins. We want to go before the Lord. Tumwambie Bwana tusamehe. Every type of prayer we shall do it here. Tukisoma kama next Sunday we shall be talking of other types of prayers. But after every prayer item, every type of prayer, we will embark ourselves to pray. Kama ni ombi la kushukuru, we shall just stand up and thank God and thank Jehovah for his goodness and his mercies. Praise the name of the Lord. If it's a prayer of repentance as you have done today, we wake up and pray. If it's a waging war, if it's our desires prayers, if it's a prayer of salvation, if it's a prayer of whatsoever nature, we shall be waking up to pray, and the Lord shall hear us. Tuende mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusamee dhambi zako, asamee familia yako, asamee watoto wako, asamee bwana yako, asamee mke wako. Ambia Bwana atusamee dhambi kama kanisa. We come before you this day, Jehovah God. We pray that you may forgive our sins. Katusamee dhambi zetu. Tunatubu Bwana, tunanyenyekea Mbele zako, ukatusamee dhambi, katusamee dhambi za uongo, katusamee dhambi za masengenyo, katusamee dhambi za chuki, dhambi za usherati, dhambi za kuua, dhambi za zote. Baba, ninaomba katusamee dhambi. May you forgive us for the wickedness. May you forgive us for covetousness. May you forgive us for maliciousness. May you forgive us for the envy. Ukatusamee Bwana kwa sababu ya wivu. Ukatusamee Bwana kwa sababu ya chuki. Ukatusamee Bwana kwa sababu ya maringo. Ukatusamee Bwana kwa sababu tumekaidi wazazi wetu. Oh, may you forgive us, our God. Forgive our sins. Tusamee Yesu. Baba, katusamee zile makosa tumetendea familia zetu, zile makosa tumetendea wake zetu, zile makosa tumetendea watoto wetu, zile makosa tumetendea bwana zetu, zile makosa tumetendea watumishi wa Bwana. Ninaomba tusamee Yehova, ninaomba tutakaze, oh, tutakaze dhambi zote Bwana, tutakaze mahali tumenena kinyume nawe, mahali tumetenda kinyume nawe, mahali tumeinuka tukajiinua kwa kiburi. May you forgive us, our Lord. May you forgive us, our Lord, in the mighty name of Jesus. Shakala baba bugade. We thank you, Jesus. Asante Bwana kwa kutusamehe. Asante Bwana kwa kutusamehe. Samehe wote ambao wanatutazama kwa runinga. Kawasamehe watu wako Bwana, wale wanaokuita wanakulilia, wamefanya dhambi za msukumo wa mwili, wamefanya dhambi za kujitakia, wamefanya dhambi kwa sababu ya umaskini, wamefanya dhambi kwa sababu ya kuongozwa na watu wengine, wamefanya dhambi kwa ajili ya watumishi ambao hawafai katika utumishi wa Mungu. Baba, tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukasamehe hao pia, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, forgive us our Master. Oh, tunaomba tusamehe kama wana wako, katusamehe Jehovah. We need you. We need you, Lord. All days of our lives, we need you, King of Glory. In the name of Jesus Christ, tunaomba na hata kuamini. Amen. Tuchapie Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Kama uko hapa na hujaokoka, na wale wanaotutazama kwa mitandao, umetutazama mahali popote unapotutazama na hujaokoka, na kuomba ukarudia haya maombi kwa nyuma yangu, na Mungu ni mwaminifu atakuokoa. Kama uko hapa kanisani na hujaokoka, unaweza kuinua mkono wako. Tutaomba pamoja nawe tunapoomba pia kwa ajili ya wale wanaotufuata kwa mitandao, na Mungu atawaokoa. Inua mkono wako vizuri kama unataka kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Inue mkono wako. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Usisikie haja ya kupeana maisha yako kwa Yesu. Ndiposa Mungu akakufunza makusudi yake, mapenzi yake kwa maisha yako, na akakufunza jinsi ya kuomba, maana mwanzo ni kupeana maisha yako kwa Yesu. If you are watching us wherever you are watching us from, I pray that you may repeat this prayer, and the Lord shall save you, and you shall see change in your life. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako ukaniokoe. Ninatubu dhambi zangu zote na makosa yote. Nakataa shetani na kazi zake, na ninakubali Yesu na kazi zake. Kutoka leo mimi ni wa Yesu. Nimekukubali mwana wa Mungu aishie milele. Ukaniokoe na ukaokoe maisha yangu. Baba, kafute jina langu kwa kitabu cha mauti Na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka, kanipatie marafiki wazuri na kanisa nitakalokuwa na bundu kwa ukweli na roho. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Sema amen. Basi wale ambao walikuwa wanatutazama, umepeana maisha yako kwa Yesu, na naomba Mungu akakuelekeshe kwa kanisa linaloamini mambo ya Mungu.